Are ready to work with KRA.
Na mtazamaji, kutoka maeneo ya Bonde la Ufa tuelekee Pwani, Kilifi, ambapo viongozi wa kaunti ya Kilifi sasa wametishia kupiga marufuku biashara ya Muguka katika kaunti hiyo iwapo serikali kuu itaendelea na vita dhidi ya pombe ya mnazi. Wakizungumza katika eneo la Jaribuni, kaunti ndogo ya Kauma, viongozi hao wamesema matumizi ya Muguka ndio yameathiri vijana wengi katika eneo la Kilifi na kuna haja ya biashara na matumizi yake kudhibitiwa. Viongozi hao wakiongozwa na kiongozi wa wengi katika bunge hilo la Kilifi, Ibrahim Abdi Matumbo, wanahoji kwamba kinywaji cha mnazi ni cha kitamaduni na hakina madhara yoyote kwa wanaokitumia.
Mnazi sisi kwetu si mnazi tu, mnazi kwetu si kinywaji tu. Hata wewe ukioa bibi mpaka upeleke mnazi. Kwa mnazi una heshima kubwa sana. Kwa lazima waheshimu kinywaji chetu, lazima waheshimu ni biashara yetu ambayo imekuza watoto wetu, inasaidia wazazi wetu.
Maagizo ambayo tunapewa na viongozi wa serikali kuu hatuyakatai, lakini tatizo ni kwamba wanafanya kazi peke yao.
Mambo ya mnazi hayako kwa national government, yako kwa county government. Na munisikie vizuri, musiingilie kazi yetu sisi.
Kama mtu anataka kuweka mahali ya mnazi, aende Ganze, aende achukue leseni, ni shilingi 2,000, small traditional liquor operation point. So kwa hivyo ukiwa hauna, mimi bado nitakutafuta.
Tuunde sheria maalum ya mnazi, tuiregulate kama pombe nyingine Kenya, ili tuseme badala watu waanze kunywa mnazi saa 12 asubuhi, hapana, tuweke masaa ya kunywa mnazi na masaa ya kufunga. Vile baa inavyofungwa, tufunge mnazi asubuhi, watu waamke wakafanye maendeleo ya Kenya, si ndio? Hebu mnawalafunga mnazi sasa kwenda kazi.
Na maafisa wa polisi katika eneo la Kikuyu kwa ushirikiano na mahakama ya Kikuyu wameharibu mihadarati na pombe.